Kwa sababu inavyoonekana moja kwa moja wanaokuwa wanafuatwa kama ulivyosema hapo wanakuwa ni maarufu, lakini ni watu ambao kwa kipindi hicho wanakuwa tayari wameshainuka kiuchumi, wamepata pesa. Kwa hiyo automatically wale wanaowafuata lengo lao linakuwa sio zuri, ni kwa ajili ya kuwamaliza. Na hata ukiwaangalia hawa wasanii, hawa watu maarufu naosema moja kwa moja, wengi wanaongea kwamba wameingia kwenye madawa ya kulevya kwa kuanza hawakutarajia. Sasa labda nikichukua mfano hata kwa Rehema Chalamila Lacey, yeye anasema aliingiziwa tu akajikuta kuna mtu kamfanya avute madawa ya kulevya, lakini kwa lengo la kwamba yeye amwharibie au amsaidie wakati yeye yuko katika msoto. Kwa hiyo kwa pesa zile alizonazo wawe wanavuta ule. Lakini pia nishai kumsikia hata Chidi Benz, yeye pia alikuwa analalamika kwamba kuna watu wabaya. Sasa nafikiri kuna kitu kinaendelea katika tasnia ya sanaa hii kwa watu maarufu, hasa ukiangalia wale vijana wanakuwa tayari wameinuka nini kiuchumi. Kwa hiyo kwa kuinuka wao kiuchumi, automatically taifa pia linakuwa limefanyaje, linainuka kiuchumi. Sasa ni kwamba huu mtandao uko rasmi kabisa kwamba tunataka kufanyaje, kuwaharibu.
Badala ya vijana maarufu, je, unazungumzaje kama wale vijana wa kawaida ambao hawana majina, ambao wako mtaani?
Yeah.
Hii dhana ya kuchukua hawa maarufu ambao ni mfano, role model kwa taifa, ina tija gani? Kwa sababu bado kuna vijana wengi ambao wako mtaani ambao hawana umaarufu, lakini matatizo bado yako chini.
Mimi nafikiri wawe wanaiga vitu ambavyo vinatija, lakini pia kwenye madawa ya kulevya si washauri. Kama kuna mtu hajasubutu kutumia madawa ya kulevya asisubutu, kwa sababu nimeona wengi wao akiingia kutoka inakuwa ni ngumu.